DPROMIX Pro. Yeah, kama ulivyoona bango leo, kama haujui kufanya mixing, katika video hii unaenda kujua kufanya mixing kwa kiwango kikubwa kabisa. Yeah, kwa sababu tumefanya tutorial nyingi sana na kwa miaka mingi, kuna baadhi ya watu wanakuwa hawaelewi namna matumizi sahihi ya plug, lakini pia hawaelewi cheni nzuri kwenye vocal. Sasa katika siku ya leo nimekuandalia kitabu ambacho kitakusaidia kufanya mixing nzuri kabisa. Utajifunza kupitia hiki kitabu na utapata maarifa mazuri zaidi kabisa, yani namna kutumia plug zote za muhimu ambazo zinanyanyua vocal, zinasafisha vocal na kufanya vocal iwe natural smooth. Kitabu hiki ni kitabu ambacho kinaunganisha miziki aina kama mitatu. Kuna afro, lakini pia kuna gospel na bongo flava. Hii cheni iliyotengenezwa kwenye hichi kitabu ni cheni ambayo inakusaidia kumix nyimbo tatu hizo: afro, gospel, bongo flava. Tukiangalia kwenye maandishi makubwa ya kitabu hapo utaona kabisa modern, afro, gospel, bongo flava vocal chain, okay? Sasa hii chain inakwambia professional cinematic vocal chain, afro, gospel, bongo flava, modern, emosh vocal, okay? Tukija kuangalia cheni ya lead vocal umekuwekea autotune, lakini autotune hii iliyowekwa hapa ni ile autotune tuliweka autotune ya kwenye wave bundle, lakini autotune ni zile zile tu, matumizi yake hazitofautiani. Kwa hiyo unaweza ukatumia hata autotune yoyote, lakini pia plug tukaweka EQ, tukaweka Alavox stereo compressor, Sound Toys, installation, tukaweka source. Ni kile kitu ambacho kinaifanya vocal iwe natural na zile kutoa zile S, yani ni kama DS lakini yenyewe inakuwa na uwezo mkubwa. Tukaweka fresh air kuifanya vocal yetu iwe na hair, lakini pia tukaweka mwishoni final, tukaweka FabFilter Pro final kufanya vocal ikae sawa. Lakini nisiwe mwongeaji sana, kitabu hiki hapa. Hizi settings zingine nazificha huku kwa sababu utakaponunua kitabu ndo utajua sasa, kumbe utakuta siri ya namna yani hapa tumeweka FabFilter, lakini pia tukakuwekea setting zake za FabFilter EQ, kukata low, kukata frequency ambazo zinaleta shida kwenye vocal. Utaona kabisa low cut, utaona kabisa vitu kama hivi hapo. Naona kila plug ina setting zake, okay. Baada ya kumaliza hapo, sio hapo tu, tukakuwekea tena backing vocal chorus. Hapa ndipo kuna shughuli pevu sana, kuna shughuli kubwa sana ya maproducer wengine, baadhi ya big na au maproducer wanaoingia sasa hivi kwenye mziki. Kwa hiyo inakuwa ni shida sana kuelewa namna ambavyo wanaweza kumix. At least tunajitahidi kwenye lead vocal, lakini kwenye hii chorus wengi waga wanaharibu. Lakini cheni yake hii hapa, kitu cha kwanza FabFilter EQ, Alavox compressor, Sound Toys, Source, Wave W4, Cubase, Stereo, Zehensa. Ni kwa niaba ya watu ambao wanatumia Cubase, lakini unaweza kuitumia popote pale, maana plugin ni zile zile tu, okay? Yeah, lakini pia hata huku kwenye chorus maelekezo yake yapo. Nikoshika mkono hapa ndo kuna siri za namna ambavyo utaweza kufanya mixing kwenye chorus na ika sound vizuri kabisa, okay? Ika sound vizuri. Okay, sawa. Sasa baada ya pale umekuwekea mpaka mastering. Ukifunua kitabu huku utakuta siri za mastering zipo huku, kila kitu. Kwa hiyo mimi nimekusogezea skrini yangu hapa, twende tukatestie nani kitu kimoja, tukatestie FabFilter EQ, tufanye EQ kwenye hii vocal tuone inasikikaje katika setting ambazo sisi tumeziweka hapa, okay. Ukihitaji kitabu nchei kwa namba yangu, kinauzwa shilingi 6,000 tu.
Kwa hiyo utanicheki, utakachokifanya utalipia kwenye namba yangu niliyokuwekea hapo. Kishamaliza kulipia, njoo na screenshot ya muamala kwenye WhatsApp, alafu then baadaye niambie kwamba nimelipia, nataka kitabu cha mixing. Baadaye mimi nitakutumia kitabu, na hicho kitabu nitakavyokutumia utatumiwa, kitatumwa kama PDF. Kitatumwa kama PDF, ila mimi nilifanya animation, nilienda hiki nikakiwekea na nini nikakibana, hata kama kikilona na maji hakiwezi kikaharibika. Okay? Kwa hiyo utakapokuja kule kwenye WhatsApp umeshalipia, unakuja tu na muamala kwamba nishalipia, screenshot ya muamala, baadaye mimi nakupa kitabu, nakupa katika mfumo wa PDF. Utakachokifanya wewe, nikishakupa katika mfumo wa PDF, utaenda katika stationery, utaprint, zitakuwa paper kama tatu ambazo zina maelezo mengi ya kutosha. Kwa hiyo utaprint, utapata paper kama hizi, zitakuwa tatu, paper kama hizi tatu. Kwa hiyo utazibana, zitakuwa kama kitabu, ni full mix, lead vocal, chorus, mastering, final, kila kitu. Okay, poa. Kwa hiyo ni hivyo. Twende tukacheke sasa, tuangalie kwamba tutestie sasa kwamba wametuambiaje katika nani. Tutacheza na EQ. Vocal yetu ni hapa. Okay. Vocal yetu ni hii.
Tunapita, dunia tunapita, sio kwetu
Okay, kwenye FabFilter tutaweka EQ ya FabFilter kama tulivyoweka hapa, tuone inafanya kazi kwa ukubwa gani. Okay, FabFilter yangu mimi ni hii hapa. Wametuambia kwamba kwenye kitabu kwamba tunakata katika frequency ya 80 ya 80. Utakachokifanya utaandika 80 hapo, kisha piga enter, utaona itasogea huku. Kwa hiyo tukiplay tukasikiliza,
makao mbingu. Tunapita.
okay, sawa. Lakini pia tukasema kwamba tunakata dB 24, unakuja unaweka 24 hivi, inategemeana na sauti. Hii ni sauti ambayo katika dB hizi 80 ni zile frequency ambazo huweza toka haribu vocal. Kwa hiyo ukiona sauti nzito sana utatoa 100. Kwa mfano kama hii lazima nitoe 100, ila si tumekuanzia 80 ili usiharibu vocal, 100. Okay, baada ya pale low cut, tutakuja tena katika frequency, tutakata katika frequency hapa 250, tutaandika 250, tutakata hivyo. Hii 250 tumekwambia kwamba toa dB 2, utatoa dB 2. Kwa hiyo utakuwa unacheza na nani? Utakuwa unacheza na nani yako hapo, utatoa dB 2 itakuwa hivi. Okay, sawa, dB 2, lakini inategemeana na sauti utakavyoiona. Hii mimi nitatoa dB 3, nitatoa dB 3 hii. Lakini pia si tukakwambia kata tena katika frequency ya 500, frequency ya 500 tukakata hivi. Naona frequency ya 500 unaona kwenye kitabu hiki hapa, hii hapo inayopita frequency ya 500 yenyewe tutaikata dB 1 kama tulivyokuandikia kwenye kitabu hapa, dB 1.5. Naona tukakwambia kwamba nyanyua katika frequency ya 4500, nitaandika 4500, tutainyanyua dB 1.5 hii hapa. Tukasema kwamba nyanyua tena katika frequency ya 10,000 ya 12,000, nitaandika 12,000, itakaa hivyo. Tukasema kwamba nyanyua kiwango cha dB 1.5, itakuwa hivyo.
Itakuwa hivyo. Sasa hapa utakachokifanya sasa ni tutaplay tuone.
Ila walimwengu wazania kwamba hapa tumefika kweli, ila mwisho wetu upo kweli. Tunapita, tunapita, dunia tunapita, tunapita dunia, makao ni kwetu.
Sawa, tutamute tusikilize bila kuwa na hii FabFilter ambayo sisi tumeitengeneza kupitia kitabu chetu. Tutaplay tusikilize. Je, utofauti upo au vipi?
Tunapita, dunia tunapita, si
Ona zile tuna p p zinapiga sana, tukiwasha huwezi kuzisikia.
tunapita, dunia tunapita, sio kwetu makao mbinguni.
Okay, tukizima FabFilter tulioset kupitia kitabu chetu tukaplay,
Tunapita, dunia tunapita.
waona inakuwa ina zile pu pu pu. Sasa hii ni EQ ya kwanza. EQ ya pili sasa utakuja maana kwenye chain ya lead vocal kuna EQ mbili. EQ ya pili imewekwa mwishoni, imewekwa mwishoni mwa chain. Kwa hiyo ukichukua kitabu utakuta zipo siri nyingi sana, utajifunza mambo mengi sana. Kwa hiyo mpaka pale mimi sina la ziada. Nicheki kwa namba yangu hapo kama nilivyokuambia. Ukishafanya muamala kupitia namba hiyo na jina lipo pale nishakuwekea. Ukishafanya muamala kupitia hiyo namba ya Halotel ya HaloPesa, njoo na screenshot ya muamala wako kwenye WhatsApp. Ukishafika nitumie screenshot ya muamala, alafu baadaye niambie kwamba nimelipia, naomba kitabu cha mixing. Usinipigie simu kuanza maelezo mwanzo mwisho, sijui kwamba nataka nichukue kitabu, kwa sababu pale utakutana na bei tofauti na hii hapa. Utakachokifanya screenshot tu muamala uliofanya moja kwa moja kama unataka kitabu, lakini kama unataka mambo mengine basi njoo kwenye WhatsApp. Sina la ziada mpaka pale.